Ni mwenzangu kwa lugha ishara ni Angel Lois. Karibu. Naam, uchunguzi wa maiti uliofanywa katika makafani ya City hapa jijini Nairobi na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor umefichua matokeo ya kutisha kuhusu vifo vya miili 7 iliyofukuliwa kutoka katika kaburi la pamoja huko Mwingi kwenye kaunti ya Kitui. Uchunguzi umebaini kwamba watu wawili walikufa kwa kunyongwa, wengine wawili wakifariki kutokana na majeraha kudumu ama kudungwa kisu tumboni, huku watatu wakipatikana wakiwa na majeraha makubwa kichwani. Mwandishi wetu Lennox Sengre anatuarifu zaidi.
Ni siku 7 tangu maafisa wa DCI kutoka kitengo cha uchunguzi wa mauaji wafukue miili 7 iliyokuwa imeanza kuoza kutoka katika kaburi la pamoja huko Mwingi, kaunti ya Kitui. Hii leo mpasuaji mkuu wa maiti ya serikali Johansen Oduor akiandamana na maafisa wa DCI alifanya uchunguzi wa miili hiyo katika makafani ya City jijini Nairobi. Baada ya zaidi ya saa 2 za shughuli za upasuaji, matokeo yalikuwa ya kutisha. Oduor akibaini kuwa waathiriwa wawili walikufa kwa kunyongwa, huku wengine wawili wakifariki kutokana na majeraha ya kudungwa kwa visu.
One of them, you could always find the ligature still there on the neck, but the other one had just a mark of strangulation.
Kulingana na Johansen, miili mingine mitatu ilibainika kuwa na majeraha makubwa vichwani, hali inayoashiria kuwa huenda waathiriwa walishambuliwa kabla ya kufariki dunia.
We always take samples for toxicology because we need to just be sure who these people are also, and whether there was any toxins involved in their death.
Hata hivyo, haikuwezekana kubaini chanzo halisi cha vifo vya miili miwili kutokana na kuoza kwa kiwango kikubwa. Aidha, miongoni mwa mabaki hayo kilipatikana kichwa pekee cha mwanamke, huku sehemu nyingine za mwili zikikosekana.
One body had been detached, had been discovered, separate from the head, which was discovered later. So in DVI, we usually treat them as different.
This regime, when William Ruto came into power, he said that we will not experience extrajudicial killings, we will not experience what we are experiencing in River Yala. But ideally from this and even the quarry matter, it's clear that he's proceeding with the same trajectory as the previous regime.
Baada ya uchunguzi huo kukamilika, miili hiyo itarejeshwa katika kaunti ya Kitui, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji.